Akuongeze.
Yes.
Mungu akupanue.
Yes.
Wengine utapanuka kwa maana ulikuwa kadogo kama Baba Emmanuel. Utapanuka we mkubwa wa kuheshimu. Wengine utapanuka kifedha na mashamba na manyumba. Ninasema panuliwa. Nilisikia watu wengine wanabuni majina, wanasema ati aliyeishiwa. Kama wamekuita aliyeishiwa, sasa wataanza kusema aliyefufuliwa.
Yes.
Anointed. Anointed. If it is money, God is going to give you money.
Kama ni pesa, Mungu anakupatia pesa.
You will hesabu money like it's something else.
Utahesabu pesa kama kitu kingine kile.
I'm telling you, hey, poverty is not your portion.
Nakwambia
No.
umasikini si sehemu yako.
Poverty is not your portion. No.
Umasikini si sehemu yako.
Sema Mungu, mikono yangu hii, mikono yangu hii, niregeshee pesa, nitafanya vizuri nami, nitachunga kanisa lako, nitatoa fungu la kumi, nitasimama na nyumba yako. Mungu, regesha pesa, hata na mimi nijilipizie kisasi. Mungu, nipe pesa, hata na mimi nijilipizie kisasi. Disemba hii iwe yangu. Sema nimebarikiwa. Amen. Hatuwezi ongea Januari, keti kidogo.
Yes.
Hatuwezi kuwa tunaongea Januari na iko mbali.
Amen. Yes.
Tutaongea ile kitu ambayo iko hapa.
Yes.
Tutaongea ile kitu ambayo ina happen.
Yes.
Ile kitu ambayo Mungu anaweza ifanya saa hii.
Amen.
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 Ile kitu ambayo Mungu anaweza ifanya sasa hivi. Sio kesho, sio kesho kutwa. Na alivyotenda anatenda sasa.
Amen.
Sio hata ana. Mwambie Mungu, mwambie jirani, sio hata ana.
Yes.
Yaani inamaanisha right now. Shetani aliyekuwa anasema haitendeki, ninamwambia shetani right now. Wanangu waanze kushangilia. Amen. Hey, kutakuwa na vigelegele kwa hiyo nyumba.
Yes.
Kutakuwa na vigelegele kwa hiyo nyumba. Kutakuwa na vigelegele kwa hiyo nyumba. Usijali, kuna mahali unaenda.
Amen.
Kuna mahali nimekuona unaenda.
Amen.
Hapo unaenda. Mahali nimekuona unaenda hapo.
Yes.
Kuna mahali nimeona unaenda. Lakini ukifika hapo mahali, nina kitu kimoja tu.
Yes.
Deuteronomy 8 from verse 10. Ufike 14 na uende 17 up to 20. Unapofika hapo, kwa maana kuna watu wanaenda already, wameanza safari. Kuna mwingine ameanza safari na hajajua, lakini ameanza safari. You can read Deuteronomy 8 verse 10 to 14 or 13, then jump to 17.
Amen. Nasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa kuanzia mstari wa 10 hapo. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Neno la Mungu linasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. 12.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba,
Angalia utakapokuwa umekula na umeshiba, kwa maana inakuja.
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Hata vyumba mtakaa kwa vyumba vizuri.
13. Na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
Pesa itakapoongezeka mpaka kwa bank iko ndani imetulia.
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
Kila kitu ulichokusudia kwa moyo wako kitakapoongezeka,
basi hapo moyo wako usiinuke
basi mwanangu, moyo wako usiinuke
ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri,
ukasahau Mungu wa Jerusalem aliyekutoa katika poverty,
amen, katika nyumba ya utumwa,
katika ile nyumba ya utumwa uliotoka.
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
Aha. Aha. Aha.
16.
Tosha.
Amen.
Nilisema ufike 14, umepita.
Amen.
Umevunja protocol. Natakana unafika mahali nimesema. Umefika, umepita. Nilikuwa nataka ufike 14. Unajua hapo ndio nakosea, unaanza kuhubiri wakati sijakwambia uhubiri. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu inamaanisha amepita ukalimani. Sasa anafaa kae chini tutafute mkalimani mwingine. Maana siku nyingine atasoma, atafika hapo anachaja na anasema sasa neno la Mungu limesema, maandiko ya Bwana imetangaza ya kwamba utabaki. Sasa wewe utabaki ubaki sasa. Maana amesoma neno limekuwa tamu, anapita anaenda. Si umesikia? Hebu waambie ni nini imekuwa, nini imefanya, waambie nini imefanya kaendelea.
Kuna ujumbe mzuri hapo mbele nilikuwa nataka kuconnect.
Si umesikia sasa? Sasa naenda 17.
Mstari wa 17 nasema kwa uwezo wa Bwana, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Sasa usije ukasema ni werefu wako, mimi nilisoma, mimi unajua niko na hii, unajua mimi niko na watu walinifanyia njama nikapata kazi.
Yes. Yes.
Hiyo ni upumbavu.
Yes. Amen.
Hiyo nitarudia, hiyo ni upumbavu.
Amen.
Ni madhabahu ya Penieli yamekupatia hiyo, na utakapoinua kichwa, huyo mwenye madhabahu atarejesha.
Yes. Amen.
Vinakuja mwanangu, vinakuja,
Yes.
vinakuja.
Amen.
Hey, vinakuja.
Amen. Naendelea kwa mstari 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Asante.
Amen.
Ili afanye imara agano alilolifanya na baba yako Ibrahimu. Elisha akaenda kwa mfalme, njaa ilikuwa kubwa, watu wanakula mafi ya nini? Ya kunguru, ya njiwa, wanauziwa mafi ya njiwa kwa maana njaa ni kali. Elisha aliposimama pale akasema, kesho panapo majira kama haya, masaa kama haya, dakika kama hizi, kipimo cha unga kitakuwa kinapimwa hapa hapa, watu wakila.
Amen.
Yule jamaa alikuwa analinda gate akasema, hata kama Mungu anashuka kutoka mbinguni, hii haiwezi tendeka. Akasema hivi. Elisha akamwambia, sikiza, kwa maana umeshindana na nabii wa Mungu, utaviona kwa macho lakini hutakula.
Yes. Amen.
Yule ambaye moyo wake unakuwa troubled, unakuwa na wasiwasi na maneno ninayosema, utaviona kwa macho.
Yes. Amen. Amen.
Aliyebeba hii imani hiyo, kicho kitu nimenena,
Yes. Amen.
natangaza vifanyike kwa maisha yako.
Amen. Yes.
Sasa hata wewe ukakuwa pale juu, mimi nikiwa hapa, wewe nione baba tu, na wewe utaendelea kustawi, utaendelea kusitawi.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Nasikiza, nimewaambia wale watu ambao mna wasiwasi ya kwamba kuna makaburi, kuna majeneza, mmeota ndoto mbaya kuhusu mwezi wa Disemba, hilo halitafanyika.
Yes. Yes. Amen.
Ni uzima utatanda katika familia hiyo. Hata kama mtu yuko hospitalini, yuko ICU, baada ya ibada hii piga simu uulize mnaendeleaje.
Amen. Yes.
Akasema nguvu zimerudi. Yesu akamwambia mtumwa aliyetumwa kumuita kwa sababu ya Lazaro, Yohana 11 mstari wa 4. Yesu akamwambia magonjwa haya si ya mauti, bali ni ya kumletea Bwana utukufu. Hata kama umepanga harusi na ukasikia ndoto imekuja kwamba harusi haipo, nataka nisimame kwa madhabahu ya na niseme harusi vile ilivyopangwa na vile ilivyofanywa, vile ilivyokuwa imewekwa muhuri kwa maombi ya madhabahu ya Penieli, Baba wa mbinguni, harusi hiyo itimilike kwa wema na kwa nguvu zako katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Amen.
Ni shamba, ni kujenga nyumba.
Yes.
Enda uandike mwezi unataka kujenga nyumba, chora nyumba unataka kuijenga, alafu njoo kwa madhabahu hapa, tafuta sadaka yako, njoo kwa madhabahu hapa, mwambie Mungu, huu ndio mchoro na hii ndio nyumba, huu ndio mwaka na huu ndio mwezi, nataka hii nyumba inaanza.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Na umwambie Mungu wakati unataka kuingiza Disemba tarehe 25, tarehe 20, tarehe 12, mwambie Mungu nataka ifanyike, itatendeka tu.
Yes.
Halo, nimesema itafanya nini? Kwa jina, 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 iwe yako kwa jina la Yesu. Mimi nataka tulete sadaka. Hakuna ibada nyingine, tulete sadaka. Toa hii basi. Leta hiyo nini ya sadaka. Sasa wewe ukiwa hapa, hiyo ndio kazi yako ya kuweka hiyo. Mtu mwingine akija akifanya anakunyang'anya vitu hapa. Maana nikisimama hapa kuna vitu unapokea, lakini akaacha mwingine akafanya, wewe ukiwa umesimama vinaenda. Weka wimbo tutolee Bwana sadaka.